Ni upi mchango wa hayati Mwalimu Julius Nyerere katika mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964?
Mchango wa Mwalimu katika mapinduzi ya Zanzibar, mimi nataka niseme wakati huo nilikuwa na umri kama miaka 13 nafika. Kwa kweli Mwalimu alisapoti sana Zanzibar kwa sababu wakati ule wanapambana kutafuta uhuru, chama cha Afro Shirazi na chama cha TANU kilienda sambamba sana katika malengo yao, na walikuwa wanajua wanapigania nini. Baada ya kuchoshwa na mapambano ambayo tulikuwa tukifanya chama cha Afro Shirazi, kwa sababu chama cha Afro Shirazi kilikuwa kikipigania haki na kimeingia katika uchaguzi karibu mara tatu, lakini kila kiingia katika uchaguzi anatokea hadaa, anatokea mipango, wananyimwa kwa serikali. Kwa hiyo Afro Shirazi kaona sasa hakuna njia nyingine isipokuwa tuweze kufanya mapinduzi. Mwalimu Nyerere haya yote akiyafuatilia kwa kweli, kwa sababu alikuwa anajua matunda yake ni kwamba wananchi wa Zanzibar nao watajikomboa. Haidhuru kuna maelezo kwamba yule Sultani Jamshid wakati anapinduliwa alikimbilia Dar es Salaam. Alipokimbilia Dar es Salaam, Mwalimu akampa hifadhi ya muda ya kupita njia tu pale. Kwa hiyo akapita njia akaenda akaangukia Uingereza huko. Kwa sababu Mwalimu najua ni mtu ambaye hapendi sana watu kuuana uana, kuuliwa uliwa hivi. Basi lakini Mwalimu akaisapoti Zanzibar, akaleta jeshi kutoka bara. Siku zile inaitwa the King African Rifle. Wakaja Zanzibar hapa King African Rifle, wakasaidia saidia kuweka sawa mambo, ulinzi na kila kitu, na wakakaa hapa kwa muda, baadaye tena wakaondoka. Kwa hiyo Mwalimu hakuwa mbali na maendeleo ya mapinduzi ya Zanzibar.